Siku ya sheria ni ishara rasmi ya kuanza kwa shughuli za mahakama hapa nchini. Wanasheria leo hii wamekutana katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere, ikiwa ni maadhimisho ya siku hii ya sheria, na hapa wanazungumzia kuhusiana na uwekezaji na biashara.
Tafiti nyingi duniani zinaonyesha kuwa kile ambacho huwapa imani kubwa wawekezaji si kiwango kidogo cha kodi au misamaha ya kodi, bali utengamano ambao umejikita katika utawala wa sheria na kuheshimika kwa mfumo mzima wa haki.
Ni ile falsafa ya kufuata sheria ya asili. Hiyo ni tafsiri yangu nikiwa namaanisha natural law philosophy. Falsafa hiyo ndiyo inayotufanya kama nchi kusema kuwa sheria zetu lazima ziambatane na maadili.
Tunashukuru serikali kwa kutoa vibali vya ajira kwa watumishi 137 walioajiriwa mwaka 2019. Hata hivyo, kupitia kwako tunaomba tukubaliwe kuajiri watumishi 268 kwa ajili ya mahakama mpya zinazoanzishwa hivi sasa.
Uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama kuwekeza mazingira wezeshi ya uwekezaji. Rais Dr. John Magufuli ndiye mgeni rasmi katika kilele cha siku ya sheria, na hapa anazungumza na wanasheria.
Nimekuwa nikipokea malalamiko mengi ya namna hii kila ninapofanya ziara maeneo mbalimbali nchini. Matatizo ya ardhi, lakini matatizo ya dhuluma kwa wajane na mirathi. Hivyo basi nitumie fursa hii kutoa rai kwa mabaraza ya ardhi nchini kwa kushirikiana na mahakama na wadau wengine kuyapa kipaumbele masuala hayo, ikiwezekana hata kuunda timu maalum ya kushughulikia matatizo haya.
Rais Magufuli pia ameelezea namna ucheleweshaji wa kusikiliza mashauri ya kesi mbalimbali inavyoumiza wanyonge kupata haki zao kwa wakati.
Kila siku wakienda wanasema upelelezi unaendelea. Ameshapeleleza kila siku, ameshamshika na meno ya tembo, huku anazungumza upelelezi unaendelea. Hapo kwa kweli bado kuna changamoto kubwa katika upande wa wahusika wanaopeleleza. Ninaomba wapelelezaji na wasimamizi wa sheria katika ofisi ya mwanasheria mkuu na wahusika wote, hili mlifanyie kazi. Watu wanateseka.
Siku ya sheria huadhimishwa kila mwaka ili kutathmini utendaji wa muhimili huo nyeti kwa ustawi wa taifa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC.